Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kazi na utu.
Tunasonga mbele.
Mwanda wao.
Wow.
Ndugu zangu, nimekuja mimi ni mbunge wa jimbo lenu la Mbozi, nafikiri mnanifahamu. Leo nipo na kamati ya mfuko wa jimbo. Tumefanya ziara ya kata 11, ya kata 7. Mimi na kata 11, lakini leo nimemaliza kata 7. Kesho nitamalizia kata 4 ambapo itakuwa na Mbinzo, Itaka, Harungu na Bara. Tulikuwa na vituo 16 leo vya kupita, tumemaliza vyote. Lengo la ziara hii, mfuko wa jimbo limepokea mapendekezo, maoni na vipaumbele vya kila kata. Sasa baada ya kupokea, siwezi kukaa ofisini nikasema nianze kupitisha kwamba hiki tufanye, hiki tusifanye. Nimeona niongozana kamati yangu kama mlivyoiona timu hii kujiridhisha. Kwa hiyo ziara hii lengo lake ni kwenda kujiridhisha changamoto tulizonazo, maombi ambayo ODC zetu za kata zimeniletea mezani. Baada ya hapo nitaitisha mkutano, kikao cha mfuko wa jimbo, ndipo tutazijadili changamoto hizi na kupitisha tufanye hiki kipaumbele ni kipi, kwa sababu changamoto tumeziona. Wajumbe wangu hapa, sidhani kama kuna mtu hajaziona changamoto tulizopitia, na zile ambazo ni kipaumbele ndizo tutakazo kwenda kupitisha. Na hapa Mwanda tumeshaona maombi yenu, tunakwenda kuyajadili na kuyapitisha. Na ndio maana ziara yetu tumetembea sisi kama sisi, tukikutana na mtendaji wa kijiji, mwenyekiti na wajumbe wake, wenyeviti wa vitongoji, ndio hao hao. Hatujawaambia wananchi tuna ziara. Wakati mwingine sasa tutakapokuwa na uhakika kwamba tunafanya nini, ndipo tutakapowaomba wananchi tuweze kufanya mikutano, ziara sasa ya mikutano ya hadhara na kuleta vile ambavyo kwenye mfuko wa jimbo tunacho. Rais Samia anatupa fedha na sisi tunazileta huku, si ndivyo jamani?
Ndio.
Ninaye katibu wangu wa kamati hiyo ya mfuko wa jimbo, rafiki yangu Kiamba, ni afisa mipango msaidizi wa wilaya. Kwa hiyo nina jembe hapa, lakini mnaona majembe mengine hapa. Mimi nimetembea na engineer, mhandisi kwa ajili ya kushauri miradi yote tuliyotembelea, yuko hapa, kazi na utu.
Tunasonga mbele.
Lakini niko na madiwani wawili ambao mmoja ananyonyesha tayari bado. Vungo kutoka na Mbizo ndiye mjumbe wa kamati yangu, na Adela Mwampashi diwani wa viti maalum. Lakini wajumbe wengine wawili, dada yangu Fuime mtendaji wenu wa kata hii, yupo kwenye mfuko wa kamati. Kwa anavutia kwake. Anavutia kwake, lakini sisi tutaenda sambamba na yeye, hatutamwangusha. Lakini pia naye diwani mtendaji mwingine mmesikia, kakangu Kasi kutoka kata ya Bara, mwamba sana.
Yes.
Wasaidizi wangu wa katibu wa mbunge wao wamekuja tu kama wasaidizi wangu kwenye ziara hii, wanachukua kile ambacho kamati inatoa maelekezo na wao watakana mimi kunishauri kwa mheshimiwa hapa na nini, lakini wao sio wajumbe kwenye kamati hiyo. Jamani, mna wasiwasi na sisi?
Hamna wasiwasi.
Kazi tunayofanya leo, chaka mchaka tuliofanya, poleni sana jamani. Na kesho tunaamka saa 12. Wale wa bara, wale wana Mbinzo, tunalala Mlowo, tunaamkia Mlowo. Katibu na neno.
Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti nikushukuru. Kwanza nikushukuru kwa hali ulionayo ya kuwaletea wananchi maendeleo, lakini jambo lingine niseme tu nia ya serikali, nia ya halmashauri yetu pamoja nawe mwenyewe ni kuhakikisha wananchi hao wanapata huduma, na sio huduma tu, lakini ni huduma ambazo ni bora. Na sisi kama kamati, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatutakuangusha kwenye hilo. Tutahakikisha kwamba tutakapofika muda wa kutekeleza hiyo miradi tunaitekeleza kwa kadri tulivyokubaliana na kwa mujibu wa utaratibu, ili wananchi na serikali ione kwamba kitu ilichofanya kimekuwa na tija kwa wananchi wake. Ni hilo tu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana. Engineer.
Mimi vile vile nipende kushukuru mheshimiwa kwa Hii miradi ambayo tumetembelea ya mfuko wa jimbo la Mbozi, na tumetembelea miradi mbalimbali. Tumetembelea miradi ya afya, tumetembelea miradi ya elimu na miradi mingine ambayo ni ya maendeleo ya jamii kwa ujumla
Ya maji pia.
pamoja na maji. Tunashukuru kwa hili mheshimiwa, na tunaahidi ushirikiano kama kamati, na tutatoa ushauri wetu na pia tutashiriki katika usimamizi wa hii miradi ili iweze kukamilika vizuri.
Asante sana. Kuna mjumbe wetu wa kamati anataka kuzungumza? Toa neno.
Mheshimiwa Mwenyekiti na mbunge wa jimbo la Mbozi, katika ziara ambayo tumeanza saa 1 mpaka saa hizi saa 2 kasorobo, tumejifunza mengi, pamoja kuwa sio kuhitimisha, tutahitimisha kesho. Lakini pamoja kuwa tumetembelea miradi ya maji, afya, utawala upande wa ofisi, elimu, lakini tumekuwa na changamoto zingine kama mwakilishi wa watu. Maeneo tumeyaona, maeneo ambayo tumepita, baadhi ya maeneo ni korofi kupitiliza, ambapo baadhi ya sehemu wamekuomba kwa bwana, tunahitaji hapa kivuko, hapa tunahitaji angalau karavati, wananchi wakati wanatafuta haya maendeleo kwenda shuleni wawe na usawa. Nikushukuru sana mheshimiwa sana sana kwa kushirikisha. Nimshukuru sana katibu wetu na afisa mipango kwa uvumilivu mkubwa. Amevumilia kama mwanasiasa na wataalamu wake ngazi ya wilaya mpaka sasa tuko nao pamoja, pamoja kwa wao tunajua muda wa kazi. Kwa akiingia ofisini saa 1:30, saa 9:30 mwisho, lakini mpaka leo wanafanya mpaka masaa ya ziada. Asante sana mheshimiwa.
Nashukuru sana. Jambo langu la mwisho ni kwamba yale tutakaokubaliana na tukaridhiana na kama kamati walivyoona changamoto zetu, watakapotoa fedha, tutakapotoa fedha mfuko wa jimbo, tunataka zikafanye kazi kwa wakati. Tutazileta na tutakuja kukagua kwa wakati.
Ndio. Asante sana.
Kwa hiyo zikifika, tunataka kuona watu wanaona kazi ya Rais Samia ilivyofanyika na inayoonekana.
Asante asante. Asante sana.
Lakini kazi ya mbunge na kazi ya madiwani na wenyewe wenye viti. Kwa hiyo mtasimamia vizuri na watendaji wetu.
Asante
Nafikiri katibu wako yuko vizuri. Una changamoto naye?
sana. Sina changamoto yoyote.
Asante sana. Mwanda nawapenda, Mbozi nawapenda, tuko pamoja, tuendelee kuombeana.
Nawapenda sana. Nawapenda sana. Pamoja sana.
Mungu aibariki Tanzania.
Asante asante. Amani.
Asante sana.
Mbunge wa jimbo letu, kwa ziara hii tumesikiliza hoja zako ni nzuri zenye mvutio kwamba utaleta maendeleo katika jimbo letu. Mheshimiwa mbunge, tuna malalamiko mengi, kero nyingi, lakini naona unazitatua kadri uwezavyo. Tulikuwa na vivuko ambavyo vilikuwa havipitiki, lakini umeweza kuvitekeleza kwa muda ambao kwa hata madarakani hujaingia katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini umezitekeleza. Nafikiri sasa umefanya ziara hii kuangalia shule ya msingi yetu Mwanda, changamoto ni ipi, na umefika hapa, nafikiri umeziona, nafikiri utazitatua. Tunakushukuru sana na ziara yako ina wageni wote ulioambatana nao. Mwenyezi Mungu akujalie tutatue kero zetu. Asante sana.
Asante sana.
Nipende tu kushukuru kwa hii ziara ambayo tumeanza nayo toka asubuhi kwa ajili ya kukagua hii miradi na kuangalia changamoto. Tumeona kwa vipindi vingi ambavyo vimekuwa vikipita, miradi inapelekwa tu, tunaleta fedha, muda mwingine miradi haikamiliki, lakini ni kutokana na kwamba kamati labda hatukupita kuangalia kwamba hawa watu kweli wana changamoto hii. Lakini kwa hivi tulivyoanza, ninafikiri Mheshimiwa Mbunge, tutakwenda kufanya kazi kwa usahihi kabisa na tutaisimamia miradi yetu itaweza kukamilika. Na mimi nikiwa kama mwanakamati wa kamati hii, nitajitahidi kata yangu isiniangushe. Nitasimamia vizuri, lakini pia kusimamia vizuri kwenye kata nyingine. Kwa hiyo kwa ziara hii nafikiri itazaa matunda mengi.
Pole na mchaka mchaka lakini.
Asante.